Nichukulie mimi, aione ofisi kuwa hii ni kampuni, hii ni taasisi, hili ni jambo kubwa, hili liko moja mbili tatu, asiniingizie habari mbaya. Mtu mwingine pale, kuna sana nipigia story, ananiambia uniombee na wewe unanilinda. Naambia kwa ajili gani tena mama? Ananiambia kuna watu wananisumbua.
Haleluya.
Pekee tutasema yule ni mama mchungaji.
Yule ni mama mchungaji.
Mwambie na wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Unauza chai, nenda kauze chai tu. Unauza matunda, uza matunda tu. Unauza chakula, ni mwiko kupeleka chakula kwenye geti la mtu. Umeuza chakula, simama nje, hataki kuja kununua. Bwana atatuandalia wengine katika jina la Yesu. Bwana atatengeneza barabara. Tengeneza heshima ya wokovu kwanza. Kama ni mwanaume, roho ya kulelewa achana
nayo.
Na nyinyi mashangazi msikie. Tunataka kila mtu aheshimike. Unasema Yesu asifiwe, wakikuangalia usoni, kahaba arudi
nyuma.
Uko pale mjini kijana wangu, mwenyekiti, unatengeneza pikipiki pale. Sirikia mimi, nakwambia kuna wanaokuja kuombewa wamebeba nia zao. Oh, lakini wakinikuta mimi, kuna Mungu ndani yangu kwa jina la Yesu. Lazima niwapasue pasue, lazima niwadhoofishe kwa jina la Yesu. Unakuja kuonana na mchungaji, uwe na mavazi ya kukustiri. Sasa nitatibua mapepo, nitahakikisha hilo gauni litakaa kichwani, alafu ukimbie huko barabarani kwa ushuhuda. Mtu mmoja aseme wanaokuja na mitego kanisani, wanaoharibu watumishi wa Bwana, piga kelele, sema wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Gauni yako anaonyesha maziwa, kanyonyesha vitoto vyako kule. Umekuja na gauni linaonyesha mapaja, hatuuzi steki hapa. Tumekuja na kazi ya Bwana hapa, tumekuja na ushuhuda hapa. Piga Yesu kelele ya shangwe. Kwamba Bwana anatamani heshima. Ukivaa nguo za ndani tutakuvalisha nguo, kwa sababu hiyo ni ya ndani. Wewe mwanamke gani umevaa skini na unatembea wewe pepo la kike wewe? Na unakuja unasema naabudu chemchem, labda ni ile ya baba yako. Sijakulelea hivyo mimi. Ukivaa vazi mwambie fundi akupime.
Amekaa na anatia moyo. Tunakunyamazia tu. Sasa leo nakamua. Utawatambua kwa matunda yao. Mpaka ukae na hicho kinepi, hiyo pampasi ya mtoto, na umekaa kabisa na umenyosha miguu, unamtega mchungaji. Aibishwe, asiaibishwe? Aibishwe, asiaibishwe? Hebu wasome. Lazima waaibishwe katika jina la Yesu. Napeleka kanisa mbinguni, ninapeleka kanisa mbinguni, ninapeleka kanisa mbinguni, napeleka kanisa mbinguni, nahamisha kanisa mbinguni. Hebu wanaenda mbinguni wapigie Bwana vigelegele. Hebu peleka tega Bwana kwa jina la Yesu. Mara mbili unashindwa kuelewa. Wakati ananunua hilo vazi hakwenda na fundi, hakupimwa na muuzaji. Basi bahati mbaya na mdogo wako mpe mbili, wakati kiatu chako namba 8, wewe uumii vidole, na unapotembea njiani unajua kabisa kigauni chako, maana kuna watu wenye kitambi cha kwenda nyuma. Na Mungu akusaidie wewe mwenye roho ya mitego. Piga kelele, sema mitego ipigwe. Mitego ipigwe. Mimi nakwambia leo, kama utanikasirikia nikasirikie, kama utanipenda nipende, kama utaokoka pia okoka. Lakini nataka nikwambie, kanisa linaenda kwa Yesu, kanisa linapelekwa kwa Yesu. Wokovu umeharibika, wokovu umechanganywa, watu wameweka michanganyo, watu wanaichanganya. Leo wananabii, mitume, wachungaji wanaanguka kwenye dhambi kwa sababu wamewekewa mitego. Mchungaji ana mke, mchungaji ana mke, mchungaji ana mke, mchungaji ana mke. Yule anaitwa Mrs. Major. Sina mpango wa kutoa mahari tena. Sina mpango wa kukuchumbia tena. Sina mpango wa kukuona tena. Kama unanielewa, piga kidole juu. Weka kidole juu katika jina la Yesu. Kama Bwana anaenda kuokoa kanisa, Yesu anaenda kufungua kanisa, Yesu anaweka uhuru kanisa, kwa sababu uovu utakemewa. Kaeni chini. Kwamba wa kuvaa nguo uchi, kanisa la Chemchemi linasema wapigwe, wapigwe, wapigwe katika jina la Yesu. Wewe ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, haujionyeshwe ni mzuri. Unavaa suruali za ndani, unavaa nje, alafu unazunguka mtaa, mara njia yako eke, mtasema kuna mavazi ya kikahaba.
Kuna mavazi ya kikahaba.
Dada, nisomee Mithali 7. Mithali 7:10 imechanika.
Mithali 7:10 inasema na Mithali 7:10, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Sema sasa.